Ni siku nyingine tena, mwana michezo mwenzangu, karibu katika chaneli pendwa ya habari za michezo na burudani, na si nyingine, hii ni Mchomvu TV. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo. Nikusihi tuendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. E bwana, leo nakupeleka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kuwa kwenye mapumziko takriban wiki mbili tatu sasa, uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kocha Abdelhak Benchikha ametangaza kurejea kwa timu kambini kwa ajili ya kujiwinda na michuano ya kimataifa pamoja na michuano ya ligi. Habari ambazo tumezipata Mchomvu TV ni kwamba Simba hii leo wanatangaza rasmi kurejea kambini kwa ajili ya kujifua, kujiandaa na michezo ya kimataifa ikiwepo klabu bingwa pamoja na michezo ya ligi ya ndani, na maanisha ligi kuu ya NBC. Hivyo sasa uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kwamba rasmi kambi inakwenda kuanza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata mapumziko takriban ya wiki mbili hivi, baada ya wachezaji wa klabu hiyo kuondoka kwenda kucheza katika timu zao za taifa. Hivyo sasa baada ya Taifa Stars pia kushindwa kuendelea katika michuano ya AFCON, kutolewa hiyo jana walipocheza na Congo, kushindwa kupata matokeo, na hivyo sasa Taifa Stars inarejea nyumbani. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa katika timu ya taifa ya Tanzania wanarejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuendelea na mazoezi ama kuendelea kujifua kwa ajili ya ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Hiyo ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba sasa wanakwenda kuanza kambi ama wanakwenda kambini sasa kwa ajili ya kujifua katika michezo ya kimataifa. Hiyo ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, inasema kwamba Simba hii leo wanaanza kambi rasmi kwa ajili ya kujifua kwa ajili ya michezo ya kimataifa pamoja na michezo ya ligi. Hivyo sasa Simba wanaanza kambi rasmi kuhakikisha kwamba wanajiandaa kwa ajili ya michezo ya kimataifa na pia na kuendelea kutengeneza timu kwa sababu ukiangalia tayari Simba wana maingizo mapya katika kikosi chao, maingizo mapya matatu, wachezaji wa kigeni Babacar Sarr, Fredi Michael Koblani pamoja na Pa Omar Jobe. Kwa hiyo sasa Benchikha amewaita wachezaji kambini hii leo kuhakikisha kwamba anaendelea kuwafua na wachezaji wapya ili waweze kuingia kwenye mfumo kwa ajili ya kuambatana na wachezaji wenzao ambao wamewakuta katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba hii leo wanaanza harakati za kuanza mazoezi ama harakati za kambini kwa ajili ya kujifua katika michezo inayokabili, ikiwa ni katika michezo ya klabu bingwa hatua ya robo fainali, kuitafuta hatua ya robo fainali na katika ya nyumbani kuhakikisha kwamba wanalitetea taji la ligi kuu ya NBC. Hiyo ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba sasa rasmi wanaingia kambini kwa ajili ya kujifua kwa ajili ya maandalizi ya michezo inayowakabili. Hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.